Tumetoka kushuhudia moja ya mechi bora kabisa katika UEFA Champions League msimu wa 2024-2025. Ilikuwa ni mechi kati ya Real Madrid dhidi ya Borussia Dortmund. Ni mechi ambayo imemalizika kwa Real Madrid kuibuka na ushindi wa goli 5-2 dhidi ya Borussia Dortmund. Hii mechi ilianza vizuri sana kwa Borussia Dortmund wakitangulia kufunga goli la kwanza katika dakika 30 ya mchezo kupitia mchezaji Donyell Malen. Dakika 4 baadaye Borussia Dortmund wakaweka goli la pili kupitia Jamie Gittens. Mpira ukiendelea kupigwa mpaka dakika 45 zinamalizika, Borussia Dortmund 2 Real Madrid 0. Tukarudi kushuhudia kipindi cha pili. Hichi ndicho kipindi cha pili ambacho Real Madrid imefanya comeback ya ajabu. Mpira umepigwa mpaka dakika 60, Antonio Rudiger anaweka goli la kwanza kwa upande wa Real Madrid akipokea assist ya kichwa kutoka kwa Kylian Mbappe. Dakika 62 ya mchezo, Vinicius Junior anaandika bao la pili kwa upande wa Real Madrid na dashboard inasoma Real Madrid mbele, Borussia Dortmund mbele. Hazijapita dakika nyingi sana, dakika 83 ya mchezo, Lucas Vazquez anaweka goli la tatu kwa upande wa Real Madrid. Dakika ya 86 yule yule Vinicius Junior anaandika bao la nne kwa Real Madrid. Dakika ya 90 yule yule Vinicius Junior anaandika bao la tano kwa Real Madrid na inakuwa ni hat-trick yake ya kwanza katika UEFA Champions League msimu huu wa 2024-2025. It was very fantastic game. Kiukweli hii leo ulikuwa ni usiku wa Vinicius Junior. Vinicius Junior ameweza kudhihirisha ule ubora wake katika soka. Mimi naona Ballon d'Or tumpatie huyu kijana mapema tu, maana du anauwasha sio poa. Naomba unieleze hapo kwenye comment, vipi uliitazama mechi hii na ni mchezaji gani amekukosha zaidi katika mechi ya leo? Naomba uniambie hapo kwenye comment. Hapa ni Super 12 ya Dino Television. Endelea kutufollow kwa taarifa nyingi zaidi.